Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Bei kubwa ya taulo za kike imetajwa kuwa sababu ya wanawake kwenye maeneo ya vijijini kuendelea kutumia njia za asili kujihifadhi ambazo sio salama kwa afya zao. Akizungumza kwenye warsha ya waandishi wa habari juu ya hedhi salama, mratibu wa masuala ya hedhi salama kutoka Taasisi ya Kimataifa kwa Maendeleo ya Jumuishi, Alima Lila, amesema kuwa bidhaa hiyo bado haijashuka bei.
Nitaongea na nyinyi kuhusu mambo ya product hapa Tanzania, lakini changamoto tunaiona hata kama mpaka sasa hivi VAT, nadhani wote tumeona VAT iko ni zero, lakini hii product bado kuna maeneo mengine mengi ambayo bado haijashuka. Kuna sababu nyingi ambazo kwa nini hii VAT haijashuka. Sababu mojawapo, hii product mpaka ifike sehemu fulani lazima kuwe na usafirishaji, lazima kuwe na hivyo vitu ambavyo mpaka hiyo product iwafikie sehemu fulani. Kwa mfano, nitatoa mfano. Hiyo product inatoka hapa Dar es Salaam, kwa sababu hizi product nyingi zinatoka China, si ndio? Zikishaletwa hapa lazima zisafiri, kama ni Mwanza au Katavi au Sumbawanga, lazima zitumie usafiri mpaka zifike hizo sehemu. Na tunajua kwa mfano kama sasa hivi kuna changamoto ya mvua, hiyo product inafikaje kule katika yale maeneo? Je, wasafirishaji wanatumia gharama gani? Nakumbuka sio tu product fulani ndio inasafirisha lile gari. Ikishafika kule kuna watu wanaofanya nao kazi, wholesalers, distributor. Kwa hiyo hizo product lazima zifike hizo sehemu na wao wazisafirishe, na wao wanazisafirisha. Kwa hiyo kunakuwa kuna mikono mingi zile product zinapitia mpaka ziwafikie mwananchi ambaye kama mimi, ambaye mimi kila siku na bleed katika mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mpaka mimi nifikie, unanikuta nalipia labda asilimia 40 au 50 ya hiyo product. Ndio maana tunaona product yani mpaka sasa hivi bado hazijashuka. Unakuta bado 3500, 4000 mpaka sehemu nyingine. Kwa mfano kama hivi airport product unakuta 5000, sehemu mafamasi makubwa unakuta mpaka 6000. Na huko rural areas ndio unakuta product nyingi hazijafika bado hayo maeneo. Kwa hiyo unakuta product nyingi, unakuta product sio nyingi katika maeneo fulani. Unakuta labda product moja tu, ni kwa sababu uwezo wa au wana distribute kufika yale maeneo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata kama hii VAT, kwa sababu serikali sasa hivi inaongelea, inajadili mjadala kwamba kwa nini VAT haijashuka. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu naona hata VAT serikali isiitoe kwanza VAT. Kwa sababu gani? Bado tuna chance kubwa ya kusubiria. Ili hii VAT imetolewa mwaka jana, si ndio? Kwa sasa hivi bado tuna mwaka, ngoja tuangalie, tuwape hawa watu, tuangalie how tunafanyaje kazi na watu, kama tunawaunganishaje pamoja na watu ambao wana produce na consumer na kuwaelewesha kwamba hii ni necessity, sio kitu cha kupata faida.
Kwa upande wa mwezeshaji katika warsha hiyo, Zahia Mbaga, amezitaja changamoto wanazokutana nazo wanawake hususan wanafunzi kuwa ni pamoja na kukosa maeneo ya kujihifadhi.
Ya shule unakuta kwamba hazina vyoo vyenye usiri, vyoo haviko katika hali ya usafi ambayo inawafanya hao mabinti walioko kwenye hedhi wasiwe na uhuru wa kwenda kubadili vifaa vyao vya hedhi wanapokuwa na uhitaji. Swala lingine ni kwamba changamoto ingine ambayo ipo ni kwamba hakuna maji ambayo wanaweza kutumia ili kuweka miili yao katika hali ya usafi wanapokuwa wako katika hedhi. Swala lingine ni ukosefu wa vifaa vya hedhi vile vya dharura, kwa sababu wengine huwa wanabeba wakati wakiwa na hedhi, lakini kuna wengine ambao wanapata ile hedhi kwa dharura, kama vile vifaa vikiwa viko shuleni vinamfanya yule binti arudi nyumbani, kwa hiyo anakosa fursa ya kupata elimu kwa ukosefu wa.
Katika hatua nyingine, Mbagala alizungumzia vifaa vya asili vinavyotumiwa na wanawake ambavyo vinaweza kuhatarisha afya zao.
Mjini. Kwanza tumeona vifaa vinavyotumika kwa baadhi ya makabila vinakuwa haviko katika hali ya usafi au vinamfanya mtumiaji asiweze kuvitumia katika hali ya uhuru wa kuweza kufanya kazi zake za kawaida, kwa sababu aidha vile vifaa vinamshinda yeye asitembee au Vile vifaa vinamfanya aumie anapokitumia. Kwa mfano, yule ambaye anatumia tumesema majani. Kuna wale ambao wanaweka kitambaa alafu wanaweka majani yaliyokauka kwa ajili ya kujisitiri wakati wa hedhi. Kwa hiyo unakuta pia anakuwa hayuko huru katika kutembea na kufanya shughuli zake za kawaida. Na pili, kama akiwezi kufyonza damu vya kutosha, ina maana pia yule mtu atakuwa huru kwenda kufanya zile shughuli za maendeleo. Kuna wengine ambao tumeona kwamba huwa wanatumia kinyesi kilichokauka, wanakikwangua, wanachukua kitambaa, wanakizungushia, alafu wanakitumia. Lakini vitambaa vile ambavyo vinatumika vingine unavikuta havikufanyiwa usafi wa kutosha au havikukauka. Kwa hiyo vikiwa havikufanyiwa usafi wa kutosha au havikukauka, pia vinakuwa na madhara kwa yule mtumiaji.
Naye Martin Kitundu, mwezeshaji kwenye warsha hiyo, amesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia waandishi kutoa habari sahihi kuhusu hedhi salama.
Wadau katika swala zima la hedhi salama ni afya kwa ajili ya mabinti zetu ambao wako mashuleni na hata wale ambao tunaishi nao majumbani. Tunachokifanya leo, niongelee habari ya training, si ndio? Fanya leo ni kuhusiana na training ambayo itaweza kuwapa wadau wa habari habari ambazo zinahusiana na mambo ya hedhi salama au tunasema afya ya hedhi salama kwa mabinti. Kwa nini vyombo vya habari? Vyombo vya habari tunajua hakika kwamba ni ndio kibebeo halisi au kibebeo cha maana katika jamii, kwamba kupeleka habari kwa kila mtu. Kwa mtu ambaye asiyejua habari fulani, tunatumia vyombo vya habari. Sasa tunawaeleza vyombo vya habari au tunawafanyia training ili waweze kujua, wawe na ufahamu juu ya afya salama ya hedhi. Kwa nini sasa wajue? Ni kwa sababu wao watatumika kuwa sauti kwa ajili ya mabinti ambao wanapitia katika changamoto wanapokuwa katika hedhi. Tunajua kabisa kwamba sisi sote ni Waafrika, tunakumbwa au tunaishi katika tamaduni zetu ambazo nyingi sana zinakataza kuongelea habari hii ya hedhi.
Katika hatua nyingine, Kitundu amesema kuwa warsha hiyo pia itavunja ukimya kwa wanawake juu ya swala la hedhi.
Yeye alimtuma tu mdogo wake kwamba nenda ukaninunulie pedi dukani, ilikuwa ni ugomvi, lakini ni mtu na dada yake. Kwa nini wanashindwa kuongea mpaka huyu kijana anajiona kwamba sio mambo yake, haya ni mambo ya kike kike tu? Ni kwa sababu hakuna taarifa iliyo rasmi au taarifa nzuri ambayo iko kwenye jamii kuhusiana na mambo ya hedhi. Kwa hiyo tunakuja kwa namna nyingine tena kuvunja ukimya, ili sasa wakina baba nao tushiriki au wanaume tushiriki kwa zile changamoto ambazo wakina dada wanazipitia, na hasa kwa watoto wetu wadogo au walioko mashuleni.
Subscribe MCL Digital.